Mimi naomba nianze kwa kumshukuru sana na kumpongeza Joe Kusaga na wenzake wote wa Clouds Media Group kwa kazi kubwa wanaifanya nchini hapa na kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele kweli kwenye ubunifu na kuthubutu. Hiki ni kitu ambacho Tanzania tumekuwa tunakikosa muda mrefu sana, lakini tusimlaumu mtu kwa sababu baba wa taifa naweza kusema ndio alitufikisha hapa, kwa sababu alituwekea kila kitu vizuri. Tulipopata uhuru sisi, nitamweleza baadaye tukikutana, tofauti na nchi zingine, baba wa taifa aliweka misingi fulani ambayo nchi zingine hazikufanya. La kwanza akatangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa, nchi ya kwanza kabisa duniani. Watu wakasema huyu namna gani, badala ya Kiingereza. Mwalimu akasema Kiswahili ni sehemu ya utamaduni, taifa lisilo na utamaduni wake ni sawa na taifa mfu. Anasema hayo 61. Mwalimu akachukua hatua nyingine kubwa sana, akatangaza ardhi yote yote ni mali ya taifa na iko chini ya usimamizi wa rais. Watu wakasema sasa mambo gani haya? Lakini alijua kabisa wakati tunapata uhuru tulikuwa familia kama nne hivi zingeweza kuchukua ardhi yote afu wote tukawa squatters. Na hiki ndio kimemfanya Mtanzania ni tofauti sana na watu wengine. Ukimwajiri hata kama shati imepasuka mgongoni, ukampiga kofi mara ya kwanza, ukampiga tena mara ya tatu, atakushika mkono atakurudishia, kwa sababu ana fallback position. Akienda kijijini ana ekari zake 40 50, hakuna ambaye hana. Na hicho yote ametokea baba wa taifa. Sasa kuna tatizo moja la ukiandaliwa kila kitu unabweteka, hakuna kujituma. Ah, bana nifukuze bana, nitaenda kulima maharage. Sasa yako kana matatizo. Kwa hiyo tukakosa individual initiative drive, na iona chini ya serikali ya awamu ya tano hiyo imerejea. Hongereni sana wana Clouds Media, wana Clouds Media International na wenzenu wote, mmefanya kazi kubwa sana. Na mimi nikisema sio kwamba nampendelea rais wa nchi kwa sababu ndio ameniteua, hapana, toa kweli tu. Rais tuliye naye ni mtu ambaye hajui, kwenye vocabulary yake hakuna neno la kushindwa. Ndio maana wengine mlishangaa juzi, mimi ndio nimeanza kupigiana simu tu naye sasa, maana baada ya kufungwa na Lesotho alikuwa anataka hata kuniona. Sasa ndio, lakini hii ndio sahihi kwa nchi hii, tulikuwa tumelala sana. Kusaga na wenzako mmefanya kitu cha ajabu sana. Mimi nimefuatilia kidogo event ilipokuwa launched Kenya, na picha niliyopata ni kwamba franchise holders wameruhusu, wameongea na Safaricom ndio ambayo imeleta yote haya. Sasa kuleta ugomvi hayo, lakini ndio picha iliyotolewa pale. Kumbe nyie ndio mmebeba huo mzigo, hao wengine ni sponsors tu kwa nchi na nchi. Kwa kweli Clouds mmetutoa kwa mara nyingine Tanzania kimasomaso. Yaani hongereni, hongereni, hongereni. Na nakosa maneno sahihi ya Kiswahili kuwapa pongezi. Asante sana. At least leo hii mimi naweza kutamba, kuombea, kutoa mfano na utaona nitakapotamba bungeni kesho kutwa, kwa sababu sina vitu vingi vya namna hiyo. Huu ni mwamko mpya wa Tanzania, kuspread your wings, nafanya yoyote yale bwana. Maisha ni mafupi sana, usipofanyia kazi sasa hivi utaishi maskini, na ni maskini wa kujitakia. Opportunities ziko nyingi sana kwa kweli, hongera sana. Nimalizie tu kusema kwamba kitu mlichokifanya wana Clouds, mmefungulia milango vijana wengi wa Kitanzania wenye vipaji vya ajabu. Sio wote watashinda, watakaojitokeza tu bado ni soko kubwa loko la kwetu sisi wenyewe, ni soko kubwa.